Tunaelekea hadi kaunti ya Makueni ambapo tunaarifiwa kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali kaunti hiyo yanazindua muungano utakaoleta pamoja mashirika hayo ili kuhakikisha misaada inayofikishwa Makueni kutoka mashirika ya nchi za nje na wafaidi wanaolengwa na pia kuzuia utumizi mbaya wa misaada hiyo. Michael Mutinda anaungana nasi moja kwa moja. Michael, kama unatupata vizuri, je, mashirika hayo yanajihusisha na nini hasa?
Naam, Lulu Hassan, ni kweli niko hapa kaunti ya Makueni ambapo mashirika mbalimbali ambayo hufanya maendeleo katika maeneo ya mashinani hapa kaunti ya Makueni wameunda muungano wanaoita Makueni Development Trust ambao unaleta mashirika haya pamoja kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo inafanywa hapa kaunti ya Makueni kupitia ufadhili mbalimbali inafikia wananchi. Wanasema kwamba kwa sababu hapo awali hawakuwa wameungana, kuna fedha mingi ambazo zilikuwa zinafika hapa kaunti ya Makueni, lakini unakuta kwamba shirika fulani alitekelezi ule wajibu kwa njia ambayo ni nzuri, na kwa sababu hiyo wakakuja pamoja kutafuta suluhu ya hili kuhakikisha kwamba kama ni masuala ya usafiri, kama ni masuala ya usimamizi wa haya mashirika yanaenda na njia nzuri, ili zile fedha ambazo zimetengwa na mashirika mbalimbali zinatekeleza yale malengo ambayo yanafaa, na iliyo pia wanazindua mwelekeo wao wa hadi mwaka 2025 na ama ile inaitwa strategic plan. Lakini wacha tuzungumze na coordinator wa muungano huu wa Makueni Development Trust waweze kutuambia haswa unahusu nini na nini wanachofanya hii leo. Hasa na jina tafadhali.
Kwa jina ni Robert Muli. Mimi ni mratibu ama coordinator wa Makueni Development Trust ama MADET. Leo tunazindua strategic plan yetu ya kutoka mwaka wa 2023 2027 ambayo iko na strategic objectives ama malengo ambayo tunastahili kuyafikia kwa hiyo miaka yenye tumeweka kwa hiyo strategic plan mpaka 2027.
Huu muungano kwa nini mliunda mkaleta mashirika pamoja?
Swali nzuri ya Mutinda. Ili shirika tuliliunda tukisaidiana na USAID pamoja na Aga Khan Foundation kwa initiative ambayo inaitwa Yetu Initiative. Yetu Initiative inamaanisha ours, our initiative. Ile delocalization upate tunaweza kupata ile kwa kizungu tunaita community led development. Hii ni maoni ya maendeleo iwe inatoka kwa mwananchi. Hapo awali ama hata wakati kama huu unapata fedha zikija zinakuja kwa mashirika ambayo na hayo malengo huwa hayafikiwi, lakini kwa sasa unapata tukiwa na wananchi wakija na hayo maoni, sasa sisi tunataka ili hatutaki lile, unapata tunaweza kufikia vizuri, na tukifanya kazi pamoja na zile grassroots organizations zile ziko kule kwa ward level, utapata ile pyramid haiko inverted vile imekuwa, unapata fedha nyingi zinaenda kwa mwenye nchi, sio zinaenda kwa shirika, zinaanza unapata hatufikii malengo yenye tumeweka kwa miradi.
Labda tukimalizia, labda kuna mpango wa kama shirika hili linafanya mradi huu na lingine linafanya mradi umefanana, labda mnatafuta njia ya kufanya jambo lingine ambalo msiweze na ile inaitwa duplication ya yale mambo mnayofanya.
Kweli kabisa. Kwanza hilo ilikuwa sababu moja yetu ya kuanzisha huu mradi. Hivyo basi kulikuwa na ile duplication, mashirika tofauti yanafanya kazi moja kwa mahali pamoja. Unapata mtu mmoja ambaye ameathirika anapata usaidizi kutoka kwa mashirika tofauti. Hivyo basi sisi tumekuja kama umbrella, kama mwavuli kwa hayo mashirika yote tuweze kufanya ile coordination, sababu unapata ufadhili mwingi umekuwa uncoordinated. Shirika hili kama ni USAID inapatiana fedha, kama ni FCDO inapatiana fedha, zinakuja alafu zinaendea upande moja, upande kwingine unaachwa kama hakujafanyika lolote, lakini upande mwingine duplication imeendelea. So hilo ndio limekuja, ndio limetufanya aswa tuzindue ili shirika linaitwa Makueni Development Trust ama MADET.
Asante Lulu. Basi hayo ni kwa ufupi tu kauli ya coordinator huyo, anasema kwamba wanataka wahakikisha kwamba maendeleo yanayoletwa na mashirika mbalimbali yanafikia kila mmoja, yasiende upande mmoja, na pia malengo yawe ni malengo ambayo yanafaa kufanya vizuri bila zile fedha kuelekezwa katika kufaidi mashirika badala ya kufaidi wananchi. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda.